Hey, anaitwa Lizina, side chick wa Vizinga. Liz, Liz, Black Beauty utampenda Kiringa. Hey, ganda la ndizi, uso mkavu kama somwizi. Customer care kadata kwake, chejabu ye kadata kwa Lizi. Shedi medicine, mpole eversin, mzwa kupotezea, sukari ya warembo walokolea. Hey, customer care, customer care, white, toto nyororo huyo customer care. Zee la ubuyu, la ubuyu, ndani ya customer care. Isa mwanangu ndo zee la ubuyu. Sasa ondoka ya Babylon Boy ndo haieleweki kuwa amekubali atalea au amekataa watoe. Sasa customer care akili kumkichwa, anachowaza pengine aangalie madanga yake, yupi akimweleza juu ya tatizo hili yaweza kuwa solution kwake. Hasa kila anayempigia simu, matumaini yake anakata kila anapopiga kwa danga moja kwenda lingine, kwa maana wote wameonekana kuto kupokea hali hiyo, wote wameonekana kuto kujua ujauzito huo, na wote wameonekana hata kama wanaujua sio kazi yao. Ukiwa unashinda magoli ukumbuke kukaba, maana usipokaba yatakuwa yanarudi, itakuwa ni kazi ya 3 mara 3 toa 9. Hasa hofu inamuingia customer care pindi anapoiangalia namba ya Jibaba, yule mteja wake aliyekuwa naye usiku wa juzi na usiku wa jana, maana ujauzito wa siku 2 haupo. Yawezekana upo, lakini ngumu kuugundua mufti, ngumu sana. Sasa apige simu au la? Wakati ana haso kiasi hichi, customer care anasononeka na kupata huzuni kubwa, kwa sababu anaamini shida zote zimeletwa na Babylon Boy, na huyu aliyeleta shida hayuko mahali hapo sasa, hayuko kwenye hustling. Inaweza kufika kipindi yule unayedhani atakufuta machozi akawa sababu ya wewe kulia. Kumbe kuondoka kule kwa Babylon Boy, amekwenda nje, ana wazo la kutafuta kazi. Anaamini akipata kazi atapata kipato, manyanyaso yataisha. Hivyo alivyompigia Lizi, alikuwa akiomba kama anaweza kumtafutia kazi. Hasa kazi gani huna vyeti? Kazi gani utakayoweza kupewa huna hata experience? Ugumu unakuja hapo mara baada ya Lizi kupokea simu na kumweleza wazi kuwa ni ngumu sana kupata kazi ukiwa nyumbani, lakini rahisi kupata kazi ukiwa kazini. Kama utaweza kupata kazi ukiwa nyumbani, utaipata kutokana na vyeti vyako au ujuzi ulionao. Hasa ni ujuzi gani alionao Babylon Boy? Ingawa Lizi hawezi kumvunja moyo Babylon Boy, lakini hiyo ndiyo picha halisi. Babylon Boy anaamua kurejea ndani, anakuta customer care analia, na customer care ameamua kumwambia maneno mazito. Sina uhakika kama maneno haya ambayo customer care atamweleza Babylon Boy yataendelea kuweka msimamo wa roho kuwa ngumu kwa Babylon Boy na kuto kuikubali ile mimba na kumpa support customer care ya nini cha kufanya. Kama watoe, watoe kwa misingi ipi? Kama wataendelea kuilea mimba, wailee mimba kwa misingi ipi? Maana ukumbuke customer care ndiye baba, ndiye mama. Familia haiwezi kula mpaka atoke na ajitume. Swali linakuja, Babylon Boy plani ya kutafuta kazi amempa customer care? Lakini najua hofu kubwa au wasiwasi ulioko kwa Babylon Boy ni juu ya huyu mtoto kama ni wa kwake. Ila ndo hivyo, kama Babylon Boy bado moyo wake utaendelea kuwa mgumu, basi Babylon Boy hana huruma hata chembe.
Kama mama navyompenda mwana toka tumboni, nami ndivyo nilikupenda tangu zamani. Moyo uliniuma pale ulipoweka donda, nafsi ilisononeka huku ikisema, moyo uliniuma pale uliponiongopea, nafsi ilisononeka huku ikisema, kamwe sitopenda maishani na dunia. Wewe ubaki peke yako na Mimi kivyangu. Nia yangu sikwaze, kwenye moyo wangu nitoke, ili moyo upoe na donda la moyo lipone. Nia yangu si mbaya, najinusuru mapema, akijikwaa mmoja nami wa nyuma kujikinga. Nia yangu sikwaze, kwenye moyo wangu nitoke, ili moyo upoe na donda la moyo lipone. Nia yangu si mbaya, najinusuru mapema, akijikwaa mmoja nami wa nyuma kujikinga. Ulipokuja kuishi nami kama mwandani, mwenye nzuri tabia, uzuri wa sura na busara pia. Kukupenda nilijisumbua, kumpenda siyopendeka. Moyo wangu naomba wache upumue. Kukupenda nilijisumbua, kumpenda siyopendeka. Moyo wangu naomba wache upumue. Nia yangu sikwaze, kwenye moyo wangu nitoke, ili moyo upoe na donda la moyo lipone. Nia yangu si mbaya, najinusuru mapema, akijikwaa mmoja nami wa nyuma kujikinga. Nia yangu sikwaze, kwenye moyo wangu nitoke, ili moyo upoe na donda la moyo lipone. Nia yangu si mbaya, najinusuru mapema, akijikwaa mmoja nami wa nyuma kujikinga. Nia yako nilize, moyo wangu utesendele, kosa lako nanigeuzia mie. Nia yako nilize, moyo wangu utesendele, kosa lako nanigeuzia mie. Nimekushtukia, unaniongopea wewe, kosa lako nanigeuzia mie. Nimekushtukia, unaniongopea wewe, kosa lako nanigeuzia mie. Nia yangu sikwaze, kwenye moyo wangu nitoke, ili moyo upoe na donda la moyo lipone. Nia yangu si mbaya, najinusuru mapema, akijikwaa mmoja nami wa nyuma kujikinga.
Faraja inajengwa na maongezi, na maongezi ni moja kati ya tiba ya tatizo lolote lile. Kwa kuwa hatua ya kwanza ya kusolve tatizo kwanza ni kuliongea. Lakini asubuhi tu pamekucha, customer care yuko peke yake, hayupo mtu wa kumwambia jambo, hayupo mtu wa kumweleza kuwa yawezekana kuwa huyu mtoto akawa njia ya kuweza kubadilisha maisha yetu. Kuna wakati huo unatamani hata dhambi unaotaka kwenda kuifanya upate mtu wa kukusupport. Kuwa customer care sawa, akatoa ujauzito, yaani unawaza kama nisitoe, je, huyu mtoto atalelewa na nani? Je, nitoe kisha nini kitafuata? Kwa hiyo unaweza ukawa uko katikati. Ndio hali inayomkuta customer care, kwa maana muda wote Babylon Boy sasa hivi ashindi nyumbani. Yawezekana kweli ana nia ya kwenda kutafuta 100 200, kwa sababu sasa hivi kimbilio lake limekuwa sio kimbilio lake tena.
Kama ni nyimbo zilipendwa. Hakuna mteja hata mmoja wa customer care ambaye akiona nambari yake inayoishia na 16 mwisho atajaribu kuipokea. Wengi wao akiipokea ni kumsanifu tu. Customer care amekosa kimbilio kwa kuwa hata Babylon Boy haonyeshi moyo wa kukaa naye na kumpa moyo. Hivyo alijaribu kutunga message na kumtumia Jibaba, mteja wake ambaye hana siku nyingi tangu amfahamu. Labda imani inaletwa na ile ahadi ambayo alipewa na yule mteja wake ya kumwoa, lakini hata naye ameshindwa kupokea simu. Hivyo imemfanya customer care atume ujumbe, na kweli ujumbe umezaa matunda, maana Jibaba amerejesha ujumbe ya kuwa pindi atakapotoka kazini atapitia nyumbani, kwa maana ujumbe wa customer care umeonyesha ni mtu ambaye anahitaji jambo, ila jambo lenyewe hakuliainisha. Basi masaa yakasogea, wakati Babylon Boy hajarejea nyumbani bado, lakini customer care akiwa anasubiria simu ya Jibaba ili aweze kwenda kumweleza. Sasa kichwani mwa customer care ana mambo mawili, na hayo mambo mawili yameletwa na huo ujumbe kutoka kwa Jibaba. Natamani angalau tungekutana katika room number 8, lakini nitashindwa kuja, na kwa kuwa nimebanwa na kazi, ningekuomba mpenzi wangu uchukue usafiri wowote nitalipia, uje hapa tunywe juice na usijisikie vibaya. Jambo la kwanza, customer care anatamani amueleze Jibaba ya kuwa yeye ni mjamzito, ya kuwa amekubali swala lake la kumwoa na kumwahidi kuwa yuko tayari kuacha kazi ya kuwahudumia wanaume, lakini tumboni mwake yuko na kiumbe ambacho dhahiri shairi si cha Jibaba, lakini anamuomba ahurumie kiumbe kilichopo tumboni, amlee na ampe matunzo kama baba yake mzazi. Zawadi yake customer care kwa Jibaba itakuwa ni kubali kuolewa mke wa pili. Lakini la pili linalomjia customer care ni kumuomba Jibaba ampatie pesa, fedha ambazo zitaweza kumsaidia apange nyumba, aishi vizuri. Lakini haya yote anayawaza wakati akielekea kwa Jibaba na ameshafika tayari.
Isam.
Mudi aliyomkuta nayo sio mudi ya kumweleza wala sio mudi ya kutokumweleza, ingawa amempokea kwa bashasha zito na amemwagizia juice kama kawaida yake. Ameonyesha ukarimu mkubwa sana, jambo ambalo limemfanya customer care aone penginewe achukue ule uamuzi wa kwanza, lakini akifanya lile lina mawili, na pia akifanya jambo la pili pia lina mawili. Kwa hivyo customer care amebaki njia panda. Moyo umemruhusu customer care kueleza ukweli. Kama kungekuwa na mashindano ya maigizo na ikapatikana sini ya muigizaji ambaye ni adui, huyu hakika angepewa adui kuu, maana sura ameibadilisha, sio yule alikuwa anayecheka muda mfupi uliopita. Lakini si ndio wewe ulikuwa unamsifia customer care na uroda? Si ndio wewe ulitamani umuoe mke wa pili na uhalalishe? Tazama wanaume walivyo. Muda mchache uliopita hakumueleza kuwa alikuwa na jambo, lakini sasa anamueleza jambo ambalo yeye alimuitia. Ama kweli binadamu vigeugeu. Haya, hataki simu, SMS wala WhatsApp na usimDM tangu leo. Na pesa yako ya akiba ya bajaji uliyokuja nayo ndiyo aliyoweka mezani, na ziada iliyosalia ni pesa yako ya nauli ya kukufikisha nyumbani. Bado unawaza, mtoto bado yuko tumboni. Vaa viatu vya customer care. Babylon Boy hapatikani kwenye simu. Baada ya kuvifunga kamba viatu vya customer care ulivyovivaa, waza nini kitaendelea. Usiache kufuatilia customer care sehemu ijayo.
Uko wapi nikufuate, niambie nipajue,